Karibuni tena katika mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo ikiwa ni Jumapili, siku ya kwanza ya juma. Natumaini tumefanya kazi kama tulivyoagizwa. Leo tuna kichwa cha somo kinachosema upendo wa Mungu wa milele. Dada Gwanta, unafurahi? Upendo wa Mungu wa milele. Kabla ya kuanza kipindi tupate sala. Tuombe. Baba Mtakatifu, jina lako litukuzwe. Asante tena kwa maana unatupenda. Asante kwa kutupa nguvu za kufanya kazi. Na kusiwe pamoja nasi tunapojifunza masomo haya. Katika jina lako, amina.
Amen.
Amina.
Kichwa cha somo leo kinasema upendo wa Mungu wa milele. Mwandishi ametoa mafungu kadhaa kwenye Biblia. Tasoma machache tu. Tasoma fungu la kwanza kutoka kwenye kitabu cha Petro wa pili na fungu lile la tatu. Petro wa pili sura ya 3 fungu la 9. Petro wa pili sura ya 3 na fungu la 9. Petro wa pili sura ya 3 na fungu la 9 anasema maneno haya. Sorry kidogo. Naam, anasema maneno haya: Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote waifikirie toba. Fungu lingine nalipata kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 na fungu la 4. Timotheo wa kwanza sura ya 2 na fungu la 4 anasema, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Lakini fungu la mwisho linapatikana kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 3 na fungu la 16. Hilo nadhani kila mtu amelikariri. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima
Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, kila mtu asipotee bali awe na uzima wa milele.
Wa milele.
wa milele. Kwa hiyo juma hili leo siku ya Jumapili tumepewa mafungu hayo na mafungu mengine ya kutoka kwenye kitabu cha Zaburi. Mtazamaji unaweza ukapata muda ukayapitia Zaburi 33 fungu la 5 na Zaburi 145 fungu la 9. Unaweza ukayapata mafungu hayo, lakini pia unaweza ukatazama Zaburi 136 yamewekwa mafungu yote. Tunajifunza upendo wa Mungu wa milele. Ni kwa namna gani upendo wa Mungu unakuwa wa milele? Mwalimu Nyosingo, kwa namna gani upendo wa Mungu unakuwa wa milele?
Upendo wa Mungu ni wa milele kwa sababu alimpenda binadamu upeo hata akamtoa mwanaye. Fungu la kwa mfano hiyo uliyosema Yohana 3 mstari wa 16 ambaye inasema kwa jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Lakini tunamwambia kwamba hakuna mtu ambaye Mungu ampende hata awe apendeki kiasi gani, lakini Mungu bado anatupenda. Kuna watu ambao wanamkataa lakini bado anatupenda. Kwa hiyo tunaona upendo wa Mungu ulivyo kubwa, yaani yeye ameweka agano na sisi kabisa kwamba anatupenda. Kwa hiyo ndio maana ni everlasting, yani ni upendo ambao haupimiki. Yaani unajua everlasting, yani hadi mwisho. Mwisho. Kwa hiyo kila siku ndio maana tunapewa maelekezo jinsi ya kuishi, jinsi ya kufanya. Kwa hiyo hata kama tunamkataa, lakini bado yeye anatupenda upeo. Labda kama nitapata.
Asante. Anatupenda upeo. Mungu anatupenda upeo, na upendo wa Mungu ni wa milele. Sasa kwa namna gani unakuwa wa milele? Unajua mara nyingi watu tukizungumzia milele, hii milele maana yake nini? Bwana, wakati unatueleza jambo ambalo umejifunza kwenye somo hili, lakini tuambie pia na maana ya milele. Karibu.
Kwenye Yeremia 31 mstari wa 3 anasema, Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndio maana nimekuvuta kwa fadhili zangu.
No.
Kwa milele ni tangu hizo zamani, na sio zamani tu, lakini inaendelea mpaka sasa na hata baada ya kizazi chetu na vizazi vingine vinavyofuata, wote wana huo upendo.
Okay.
Lakini tusikae tu hapa tunaongea kama vile hamna baadhi ya kauli ambazo huenda zikawapa huenda mimi na nyinyi au watazamaji utata wa kwamba huenda Mungu hawapendi watu wote. Ukiwaza kama kwenye Zaburi 33 mstari wa 5 anavyosema, huzipenda haki na hukumu, nchi imejaa fadhili za Bwana. Alafu kwenye Zaburi 145 anasema kwamba Bwana ni mwema kwa watu wote na rehema zake ni juu ya kazi zote. Kwa kuna baadhi ya sehemu ukisoma kwenye Biblia jinsi anavyosema kwamba Bwana atawaharibu watu, atawaharibu nini? Like watu wabaya, atawaharibu kwenye uso wa nchi, wanakuwa kama makapi kwenye nini. Huenda vitu kama hivyo vikafikiria, yani vikakufanya ufikirie kwamba huenda Bwana hanipendi, lakini ni uhakika kwamba Bwana anatupenda wote, tukisoma kwenye Yohana 3:16. Lakini tunaona pia hapa hizi ni dhana zetu tu wenyewe kwamba huenda Mungu nini, like Mungu anatupenda lakini sisi hatumpendi, au labda sisi tunampenda Mungu lakini huenda Mungu hatupendi. Lakini huo upendo sio nini, tunasema sio nini, sio hiyo statement, sio ya kweli, hiyo kauli sio ya kweli. Mungu anatupenda na ni sisi tu kumpenda yeye, na ndo kwa upande wetu kunini kujibu huo upendo wake kwamba tunampenda au la. Lakini pia tunaona hapa kwamba kwenye hii paragraph ya mwisho anasema, hata hivyo ikiwa sisi kama mtu mmoja tungeweza kujifunza kupata uzoefu wa uhalisi wa upendo huo, yani kujua sisi wenyewe upendo wa Mungu, tungeweza kuishi na kuwatendea wengine kwa namna tofauti iliyoje. Yani kwamba kuna ile kwamba tukifikiria kwamba je, ingekuwa nini uamuzi wa Mungu kwamba unajua ukisoma Yohana 3:16 unaona kwamba ili kila mtu amwaminie aokolewe.
Amwaminie.
Ingekuwa ni uamuzi wa Mungu, yani wote tungekuwa watu ambao tumeokolewa. Yani wote ingekuwa basi kama ni uamuzi wangu wote mnapita. Lakini sasa inabidi sisi ndo tujibu, yani tufanye nini sehemu yetu, Tuitikie huo upendo wake ili uwe nini kamili katika ili agano, kwamba amejitoa ili kila amwaminie asipotee, kwamba na kwa namna hii tunaona hili fungu halijawekwa tu kwa namna yoyote, lakini ni kwa namna ya kuonyesha kwamba huu ni upendo wa fileo, kwamba lazima sisi tufanye sehemu yetu, kwamba kumbe huu upendo sio kwamba tunapewa tu, lakini lazima tuuitikie ili tuwe katika hiyo sehemu.
Sehemu yetu. Bali awe na uzima wa milele. Asante, asante. Fungu hili ya Zaburi ya 145 fungu la 9 ni kauli ambayo tumeizoea sana kuisema, Bwana ni mwema kwa watu wote, na kwa watu wote Bwana ni mwema. Na kwa kweli Mungu ni mwema kwa watu wote, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo anatupenda, anatupenda bila kujali tukoje. Petro anatuweka vizuri, anasema kwamba Bwana anavumilia, anataka watu wote wafanyeje? Waifikirie toba. Hapendi mtu yeyote apotee, akiwa nani, akiwa nani, akiwa nani. Mtazamaji, nadhani tumepata kitu kwenye somo hili. Dada Gwanto, unataka kuongeza kitu kwa ufupi? Karibu.
Kuna swali hapa ambalo limeulizwa hapa mwishoni ambalo natamani tulitafakari pamoja.
Naam.
Nitakuacha nalo mpenzi mtazamaji kwamba Mungu akisema anawapenda wote, like anaupenda ulimwengu, kwamba fikiria kuna watu wazuri na wabaya, na kuna watu ambao ni wabaya kuliko hata Huwezi hata ukawafikiria, yani huwezi hata ukawaweka akilini mwako. Kuna wauaji, kuna wezi, kuna watu ambao wamefanya uhalifu wa hali kubwa, lakini tukifikiria hao watu ni watu waliopendwa. Huenda hata wengine ni watu wa karibu yetu ambao hatuwezi hata kuwatazama kwa uovu ambao wameufanya. Je, tukiwatazama kwa upendo ambao kupitia macho ya Mungu, kwamba vile Mungu, yani ukimtazama huyo mtu afu ukafikiria Mungu anampenda huyu mtu, inakusaidia wewe umuone, yani umuone kwa namna gani mpya tofauti na unavyomuona sasa hivi. Fikiria hilo na huenda likakupa mtazamo wa tofauti.
Asante, asante. Huenda swali hili ambalo lipo kwenye paragrafu ya mwisho kabisa likakupa mtazamo wa tofauti. Na msikose kufuatilia mwongozo wa kujifunza Biblia siku ya kesho Jumanne, ambao kuna kichwa kinachosema Jumatatu, upendo wa kiagano, ambacho ndo kichwa ambacho tunatembea nacho juma hili. Kesho tutaangalia kwa upana zaidi upendo wa kiagano namna ulivyo. Basi kwa kufunga kipindi tupate ombi. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu unayeketi mahali pa juu sana, jina lako litukuze. Tunashukuru kwa sababu unatupenda bila mwisho. Tunakushukuru kwa sababu umetupa nguvu tena ya kufanya kazi. Na kuomba kesho tutakapokwenda katika majukumu yetu uwe pamoja nasi kutuongoza katika jina lako. Amina.
Amina.